Yeah, and then there's this other group of people that have come into my inbox. "Oh, Chris, why are you bashing our mothers? Why are you bashing all this shit?" And mnafikiria mimi ni kama babu yenu ama mimi ni nini? Listen, hizi vitu zote zenye naongelea hapa hivi ni vitu zenye nyi wote mnajua na mama zenu wanajua hizi vitu, ni venye tu wote hawezi wakawaambia ukweli. Lakini mimi nikikuja nianze kuambia ukweli hapa hivi, mnakuja kwa inbox yangu mnataka kuniambia hizo ujinga zenu. Hizo ujinga zenu zote pelekeni mahali pengine. Nisione mtu akikuja kwa inbox yangu. Kama unataka advice, kuja uniulize, lakini nisikuona unakuja kwa nini yangu, kwa inbox yangu, unakuja unaanza kuniambia eti Chris, hizi vitu zenye unasema ni uongo, mbona unaongelea mama zetu hivyo? Hata mimi si niko na mama na mama yangu anaonanga hizi vitu, and very often she agrees with it, by the way. So ile kitu mi nawaambia sahizi, listen to the things that I get to tell you, because anyway, at the end of the day, they're very beneficial to you. You have to be aware of the dynamics. And when I tell men, listen to this and do this, you guys think I'm joking. I'm not here to joke. I'm here to educate some of you the things that probably the society will never want you to know. Another example is sometimes when, not sometimes, all the time when Amerix was saying it's good for men to come, even if they're being with their wives or they're getting intimate with their wives, they should protect themselves. Now, imagine the case of the 400 women who slept with the guy in Equatorial Guinea. Kama huyo jamaa ako na ukedi, or one of the chiles that he slept with ako na ukedi. Bro, 400 men were infected by their women. Na ukedi immediately, just because hawatakangi kusikia. So, nyi wote wenye mnanisikiza hapa hivi saizi, it's high time, it's a very good idea. Mkuwe nasikiza vitu zenye tunawaambia. Sometimes, yeah, it's not easy to make all these videos and say these things that needs to be said, but because the society is so much afraid, what is so and so going to think about me, those who have courage like myself, we come out and we tell you about these things. So that was number one. Number two, none of the content that I get to produce here, do you think I just sleep and wake up and say, yeah, let me turn on the camera and do that? No. Sifanyangi hivyo wasee. I take my time. I read books here. I listen to podcasts. I listen to the conversations that are happening in the society. Then I get to come up with these conversations that I get to post here. I am not your normal content creator who's doing this for the numbers. No, I am not. I mean, if you like to follow, follow it. If you don't, then it's okay. The world is not going to end. I'm not going to stop doing this. So these are the things that we all need to be aware of, because anyone think, oh, it's never going to happen to me until it happens to you or to you as a person. Even a married man today, if you tell them, chances are at some point, if you don't get your shit together, your wife is going to leave you, your wife is going to cheat on you. You think it's a joke? It's the hard reality. Ask men. One day try to start a conversation. I have tried this before. I've tried to have conversation with men in their 40s and 50s. And when you listen to the regrets that these men have, bro, ni vitu zingine hata zenye hawezi imagine kama ni vitu zinaweza zikafanyika hii dunia. Unaweza fikiria ni movie, but hii si movie, ni reality. Nikiambia kijana mwenye kama uko hapo hivyo na 21 years old and unafikiria sasa umbwa wewe, unafikiria you think it's easy? 21 years old, a young man, you think now you can have a 21-year-old girlfriend and you will sit just there and think, yeah, now I'm in a relationship, she's going to be the love of my life. Bro, I've been there. Nimewapigia story yangu hapa hivi ya huyu ex mwenye. Bro, at 21 nilikuwa nafikiria sasa nimepata the love of my life. Nyi wote ndawaambia nyi wote saizi hivi. At the age of 21, you cannot even think, you should not even be thinking of having a girlfriend, because anyway, what do you have? Hauna kapesa. Akikwambia nahitaji 2000 bob urgently, where are you getting that 2000 from?
Kama bado unavaa trouser ya 100 bob, 200 pale Muthurwa au Kangemi au Korogocho, hauna hizo pesa. And then by the time unaweza kuwa na 2000 bob imetulia kwa M-Pesa yako, maybe uko 25, 26 or even 30, that's when you can just have a spare 2000. Unaenda kwa joint, unachomewa nyama vizuri, unakula na ugali na kachumbari, and you enjoy your 2000 peacefully and you still have something more. Lakini sasa wewe na akili yako ya 50 bob, hauna kakitu, hauna spare money, hauna savings, hauna skills, hauna a means of getting money, and then you're like, "Yeah, this girl will be loyal to me." Bro, huyo manzi yako ndakutana na yeye, atakutana na someone like myself. I'm not saying I'm the richest. Ndakutana na someone like myself, nimpatie just 500 bob, niwambie, "I'm in Westlands, nipate OST." She will come running quickly because she knows daddy is calling, regardless of what she's doing. And probably she's going to leave you, say, "Oh, there's an emergency." Bro, mi nishaikuwa msee mwenyewe, hiyo emergency natoka kwangu. Mi ndo naambiwa, "Chris, kuna emergency, I need to go." Saa hizo anaenda kwa msee mwingine mwenye ako na kakitu. This was in 2015, bro. Huu manzi nilikuwa na date hii time nikiwa form 3. Yeye akaniambia, "Chris, kuna mahali nafaa kuenda." Okay, kuna mahali unafaa kuenda, na akaenda. Basi sasa mimi hapo hivyo ndio hiyo sasa nangoja, namwambia, "Na ulifika?" Saa hizo nilikuwa na 50 bob mbele nyuma, nikampatia hiyo 50, nikamwambia, "Panda nayo nduthi uharakishe penye unaenda, tutaonana kesho." Saa hizo amepanda nduthi haraka, anaenda kuona msee mwenye ako kakitu. Saa hizo niko form 3, and then I am busy calling her and texting her. Then at some point simu ikazimwa. 3 hours later ndio simu imekuja kuwaka. "Oh Chris, nilifika, simu yangu ilikuwa battery low." Saa hizo, remember, akitoka simu ilikuwa imejaa, lakini ati simu ilikuwa battery low. Unajiuliza, hii nduthi na hii 2015 zile electric bike zilikuwa zijakuwa mingi. Sa, hii nduthi kwani ni nduthi ilimaliza betri ya simu ama ni nini? Bas bro, saa hizo nishaokotwa, alafu unakaa hapo hivi unaniambia 21 years old. A 21 year old man should stay away from all the possible girls that are out there. Take your time, learn a skill, jifunze kufanya one to three things here. Kama uko na tupesa, kama ni tukuku utanunua, kama ni sungura utanunua. All these two small things, those are the things that you should be focusing on kwa hii miaka 21. By the time sasa unakuja kufika hapo hivyo, maybe kitu kama 27, 28, 29, 30, sasa hapo then you start having a good girlfriend, because probably uko 21 years old. Alafu maybe let's even take a simple example. 21 nimekupatia miaka mingi. Let's say uko 17, ulikuwa in form 3, ukaenda form 4, na ulikuwa na kamanzi kako fulani high school kenye ulikuwa unabuyia mandazi, if you're in one of these mixed schools. Then huu manzi yako mwenye ulikuwa unabuyia mandazi, umemaliza form 4, because she was in form 2 or form 3, umemaliza form 4, you turn 18, umeenda umechukua ID. Umechukua ID yako, ndio huyo wewe sasa umeanza kuhustle hustle huku, maybe hata uko college ama uko kampo, unafanya vitu zako, but bado si unaonanga huyo girlfriend yako mwenye ako form 2, form 3. Then ile siku tu madha yake anakupata hivi, ndio huyo wewe, analala na minor. Kumbuka you guys were in the same high school, so you guys are age mates, but because we mwanaume uliamua sasa ni kufurahisha deki, ukaendelea na kale ka girlfriend, mtoto wa shule. Bro, the moment umetoka nje ya shule, hata huyo girlfriend yako mwenye umewacha high school, dump her. Mwambie, "Wewe tupatane ukimaliza shule, sitaki kwenda jela." Bro, I had a chance. I was in Nairobi the other day and nika visit place ingine hapo hivyo inaitwa, I mean the prison. There's a prison penye nilikuwa nimeenda kuangalia mtu. Bro, the stories zenye ziko kwa hii prison, you guys don't know. Enda mwangalie documentaries. There's people who've documented the whole thing. Bro, ni vitu zingine zenye they can heartbreak you. So young man, kama uko between the age of 20, even 16, 17, bro, don't ever think of having a girlfriend. Lakini Ukipata penye utadinyana, dishi na utoke uende. But of course, kama kawaida, mi ni msemo mwenye ndakwambia je, ukidishi, make sure umetumia CD. I'll teach you one of these days how to use them. Make sure umetumia CD. Your mother will never tell you, she will never teach you how to learn. Bro, me I was lucky. Mi nilikuwa na anko yangu fulani, yeye alikuwa anaelewa hizi vitu. Yeye ndo aliniambianga, "Hey Chris, hii kitu inafanyangwa hivi, inafanyangwa hivi, inafanyangwa hivi." Some of you, the only place where you are learning about these things is probably on the porn websites. That's where you are learning, oh yes, this and this and this is what I'm supposed to be doing. But si hivyo, bro, you still have a very long way to go, and don't ever think that you can reach at a point where you have the money. And by the way, money does not keep women. It's a necessity. It facilitates things because anyway, women want to have fun. So money will facilitate the things that you need to do with this girl here and there. Yes, it facilitates that. But it cannot keep her. So if she decides to go, bro, she will leave even if you have money. And that's why you remember your governor. There's a governor in Kenya. Governor akaachwa, demu akaenda kwa msemo ya hana hata 10 million kwa account. Na nikiwaambia vivi mnafikiria na joke. That's the way. Msijifanye hapa hivi eti oh ni si ndo tunajua nini nini nini. Ah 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 ah. Bado you still have a very long way to go. Na huko penye mnaenda ndio mtakuwa mkijifunzia vitu pole pole. Ukifika 27, 28, 29, yeah, you have a bit of money, you know how to do your things here and there, you can arrange 1, 2, 3 things. That's how you're starting now to become a bit free. And by the way, now that you're poor, probably even the girls that you have are very mediocre, very low quality. But as you grow, you broaden your money, you have your resources, you're physically fit, then you start attracting these high and good quality girls. And even at 27, do you think the girls I'm having now are going to be the same as the ones that I'll be having when I'm 29, or 30 or 35? Bro, at 35, I have probably 2 million. I can go to any beautiful, good restaurant in Westlands, which happens to be one of my favorite places when I'm in Nairobi. I can go to Westlands, enjoy a very good steak. Probably I'm not going to finish it and I will leave it there. I'm not going to feel bad. I can go maybe to a Sauti Sol concert and just enjoy my time there. If I decide maybe to go where, what else? I decide to go and play pool. I'm learning how to play pool. Yeah, it's going to be something amazing. So, gentlemen, that's my advice for today. For those of you who thought, oh, maybe this guy doesn't know how to speak Swahili. No, pia naweza ongea Kiswahili. And actually, I've even had more fun doing this conversation in a mixture of both English and Kiswahili. Kini, I hope umenisikia vizuri sana wewe.